Kupitia EastAfricaTV. Tunazungumza na Susan Bena leo juu ya yake kulala. Je, yalala saa ngapi na ni kwa nini alilala? Aliyalaza hayo ni NASA au twende bana. Mmeridhika na hiyo story ya kulala? It's your boy Sami Sago right here kwa ajili ya E News on EastAfricaTV. Leo tuko na Young Dee, Young Dar es Salaam. Hii ni miongoni mwa zile story ambazo everyday atazidi kuulizwa Young Dee. Ndio maana ameamua leo kupitia E News ya EastAfricaTV kutoa kauli ya mwisho kabisa juu ya mahusiano yake na Tunda, kwa sababu hivi karibuni tulisikia kwamba Tunda aliachana na ule boyfriend ambaye tuliamini kwamba alikuwa anaishi Arusha, si ndio eh?
Yes.
Na alivyorudi Dar es Salaam sijui akawa ana hang out na Young Dee nyumbani kwake na story kama hizo, lakini pia hivi karibu
Aje. Na wakawa wanaishi kwao, yani wakawa wanaishi pamoja yeye na Young Dee. Lakini hivi karibuni pia tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tunda amevalishwa pete ya uchumba na akasema if you don't know now you know. Kwa hiyo sasa hivi tayari ni mchumba wa mtu, labda anategemea kuolewa hivi karibuni, lakini.
So kupitia E News, Young Dee ametupa exclusive kabisa kuhusiana na kauli yake ya mwisho juu ya mahusiano yake na Tunda yakoje.
Nikamvuta njo hapo na bukta, so kutoka nje kanimeshikwa ugoni. Watu hey. Ah, noma kweli. Let's go, twende. Oh. Chuk. Chuk.
Ni vibe kubwa sana kwa sababu unajua Mbagala ni kama nyumbani, unajua. Dar es Salaam na wanangu kibao wapo huku. Kwa hiyo unapopata vibe kama hii unajisikia vile ambavyo wanavyosema nabii akubaliki kwao, nabii anaweza kukubalika kwao. So to me it's something good.
Safi sana. So far tupo kwenye Coke Studio. Coke Studio ni kitovu cha wasanii wengi. Wasanii wengi wamekuwa wakionyesha platform zao, na wewe umekuwa mmoja wa kati ya wasanii wa Bongo Fleva ambao wamepanda katika innovation za Coke Studio Mbagala hapa. Unaizungumzaje Coke Studio kwenye upande wa kusupport wasanii na kudili na muziki?
Kwa upande wangu mimi naona ni kosa najisikia vizuri kuwa sehemu ya mchongo mzima kwa sababu unajua inakutanisha na watu wengi na nafasi kubwa unapata kuonekana. So kwangu mimi ni kitu kizuri na naona ni sehemu nzuri kuanza mwaka 2019.
Nikasema nikutana na mwanangu nitaongea naye nitamuuliza. Siku ile tuko msibani nikaona baby mama mmoja matata sana pembeni, nikasema hii nayo nini?
Nani?
Bwana we.
Eh?
Una project gani na Tunda sasa hivi?
Tuna mshikaji wangu tu. Mshikaji wangu tu wa kawaida. Sina project naye yoyote. Ni mshikaji wangu tu.
Unaonekana uko naye bega tu bega na unakaa naye kwenye chaka lako kule unapoishi, nasikia unaishi naye siku hizi. Mmechukua apartment, mmepanga pamoja?
Hapana, hapana, siishi naye Tunda. Tunda ni mshikaji wangu tu. Yaani ni mshikaji wangu tu kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana kitambo. So hamna zaidi ya hapo, ni mshikaji wangu tu wa kawaida. Sina mahusiano naye Tunda.
Na mpo pamoja muda mrefu na hata kwenye gari mnakuwa pamoja muda mwingi.
Kwa tumeenda msibani. So kawaida tu kwenye matatizo, matatizo yanakutanisha watu wengi. So kwangu mimi nachukua ni kawaida tu, ni mshikaji wangu. Nothing serious.
Umekuwa siku hizi kidogo hautaki kuhusisha masuala yako ya mahusiano na masuala ya muziki, sio?
Kwa sababu haimaanishi yaani huwezi kuishi maisha yale kila siku kama mtu mdogo wakati umri unaenda. Naitwa Batamali sasa hivi. So sio ni faida yake, especially kama kweli unampenda mtu, kwa hiyo ili kumlinda ni kuhakikisha unamweka mbali kidogo na mambo. Siku nikioa lakini utamjua.
Ila tunachokiona tuendelee kukiona, sio? Na wenye akili zetu tuendelee kujiongeza.
Interview yetu imeisha jamani. Big shout out kwa Young Dee, Young Dar es Salaam, Coke Studio, much love. Niko na E News.
Eh bwana, ukamsalimie Tunda.
Kamsalimia nani? Acha mambo yako bwana.
Ukamsalimie Tunda. Tunda ukamsalimie.
Acha mambo yako bwana.
Tunda mbona hujaja naye leo baba? Baba Tunda. Wewe Baba Tunda. Baba Tunda.
Shika kila kona. Huwezi kushindana na mimi, ungana na mimi. Hadharani fanya kama utani utani, huwezi kushindana na sisi.